Shughuli katika hospitali za umma kaunti ya Mombasa zimeanza kurejea baada ya madaktari, wauguzi na matabibu kurejea kazini baada ya kulipwa mshahara wa mwezi mmoja. Mwandishi wetu Francis Mtalaki yuko katika hospitali kuu ya Makadara na anatueleza zaidi kuhusu makubaliano kati yao na serikali ya kaunti.
Baada ya zaidi ya juma moja ya mgomo wa madaktari, wauguzi pamoja na matabibu, hatimaye wameweza kurudi kazini na sasa huduma za utoaji wa afya zimerejea katika hospitali nyingi na hususan katika hospitali kuu ya Makadara.
Tumepata huduma. Naitwa George Mwenda Ntika. Nimekuja hapa, mtoto alituacha, but nilikuwa nashughulikia makaratasi ya mochari ndio tutoe mwili tuende tukashike, lakini hapo nimeona wako sawa. Sahii hakuna, kila mahali ukienda unafanyiwa safi sawa.
Nimekuja kutafuta huduma ya kifua kidogo, ilikuwa kina matatizo, pumu, asma. Ndio.
Na mle ndani hali iko vipi sasa?
Hali iko shwari kabisa, usafi umedumishwa kama kawaida, si kama zamani.
Wanafanya fanya kazi kidogo kidogo. Mtu akiwa mgonjwa zaidi wana.
Baadhi ya wakazi wameonekana kuridhishwa na huduma zinazotolewa kwa sasa, ila wakitaka suala la mgomo kuweza kushughulikiwa kikamilifu.
Hili swala la mgomo, mimi ningeomba tu serikali iwaangalie, serikali ya kaunti iwaangalie, wawape mishahara yao warudi kazini.
Madaktari, wauguzi pamoja na matabibu baadhi yao wamerudi kazini baada ya kulipwa mshahara wa mwezi mmoja, na sasa mazungumzo zaidi yanaendelea.
Hali iko mzuri kabisa, nimeangalia huko vile nimekuja, tumerauka kutoka asubuhi, lakini tumeweza kushughulikiwa kila kitu.
Labda kwa juma lililokamilika watu wamekuwa wakihangaika namna gani?
Walikuwa wanahangaika sana hapo juzi, lakini saa hii wako sawa, tuko sawa saa hii.
Wakati ambapo wakitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kuweza kushughulikia suala la mishahara na marupurupu kikamilifu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.